Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuwafukuza kazi maafisa watatu wa wizara hiyo kutokana na uzembe na ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu za usimamizi wa mpango wa ruzuku ya pembejeo katika msimu wa kilimo wa mwaka 2014-2015 hadi mwaka 2015-2016 na kujaribu kuiibia serikali shilingi bilioni 29. Waziri huyo ametoa agizo hilo wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari mkoani Geita, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya chakula duniani yanayofikia kilele chake hii leo kitaifa mkoani humo. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia ametuandalia taarifa hii kutoka Geita.
Ni mkutano wa waandishi wa habari na waziri wa kilimo Dr. Charles Tizeba. Waziri Dr. Tizeba amesema serikali iliidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 35 kwa ajili ya ruzuku ya pembejeo kwa kaya za wakulima zaidi ya 900,000, ambapo kwa sasa amebainika serikali inadaiwa na mawakala kiasi cha shilingi bilioni 65, deni ambalo ni zaidi ya bajeti.
Nadhani mmeelewa kwamba bajeti iliyotengwa ya bilioni 35, deni linalokuja kutoka kwa mawakala bilioni 65. Deni hilo ni zaidi ya bajeti iliyotengwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 29 milioni 977 114,700.
Na hapa waziri Dr. Tizeba anataja majina na kumwagiza katibu mkuu kuwafukuzisha kazi watumishi hao, na akatoa maagizo kwa wakuu wa mikoa na vyombo vya dola.
Na hawa ni Bwana Shanieli Nyoni ambaye alikuwa mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha pembejeo, Bwana Michael Mayabu afisa kilimo daraja ya kwanza, na Bwana Franks Kamhabo. Hawa sio tu wafukuzwe kazi, lakini pia wakamatwe huko huko popote waliko, watafutwe wakamatwe. Nimuombe tu kwamba IGP nani wawatafute hawa jamaa watatu hao, wawatie mbaroni, wakatusaidie kusema hizi pesa walifanya mpango gani na hao waliokuwa nashirikiana nao huko mikoani na wilayani kuibia umma. Lakini pia naviomba vyombo vya dola vya uchunguzi kuchunguza zaidi na kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya watu wote waliohusika katika mpango wa ruzuku.
Hata hivyo, akawataja wanaotuhumiwa na kumwagiza katibu mkuu kuwasimamisha watumishi wengine kupisha uchunguzi.
Wa kwanza ni Bwana Twahir Nzarawai ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya mazao. Lakini wa pili ni Bwana Burhani Shabani, mkurugenzi wa kitengo cha ununuzi na ugavi, na Bwana Kanuti Komba ambaye kwa sasa alikuwa na kaimu nafasi ya mkurugenzi msaidizi kitengo cha pembejeo. Na hawa nawasimamisha kutokana na tuhuma hizi za uzembe na ukiukwaji wa sheria katika kusimamia majukumu yao.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo Mhandisi Mathew Mtigumwe amesema atatekeleza kufuata taratibu.
Katika taratibu za kumwadhibu, kumwadhibu mtumishi lazima upitie taratibu zote za kumpa nafasi ya yeye kujieleza, lakini pia unatakiwa kuunda timu ya uchunguzi, na kwa sababu timu ya uchunguzi imethibitisha kwamba wamehusika na uzembe, kwa hiyo mimi nitakachofanya kuwapa barua tu za kuwafukuza kazi watumishi watatu.
Nazareth Ndikia, TBC, Geita.